Nimekusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wangu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, nimemuona. Bwana akubariki. Najua most of the time huwa nasema tuombe. I like this, maana tunatangulisha Kristo na tuenende mbele katika hii kazi ambayo ninafanya. Na wewe ambaye unanisikiliza, kuwe na furaha, Kristo awe katikati yangu na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo. Ninayo nafasi ingine, nimeshukua kusimama mbele yako Kristo mwana wa Mungu na kutukuza hili jina lako, maana umeniokoa. Umesikia sauti ya kilio ya watu wengi ambao wanahitaji maneno ya ukweli. Na Baba, hata nami nataka kusikia hayo maneno ya ukweli, ama injili ambayo ni ya ukweli. Mwenyezi Mungu, ninaponena najiashiria tu kwako. Tumia ulimi wangu ama unitumie Mwenyezi Mungu kwa vile unavyoona. Chochote nimeandaa Mwenyezi Mungu iwe na mapenzi yako. Na nikinena, nena na huyo ambaye ananisikiliza. I cover yule ambaye anasikia hii sauti ama anafungulia hii video, namfunika na damu yako Yesu Kristo, na namfunika na uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, mamlaka yote ya shetani ama nguvu zote za shetani nazikanyagia chini ya nyayo zangu katika amri ama katika uwezo ambao Kristo umenipea kupitia kutumia jina lako Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, na kuomba utubariki. Nena kupitia mimi na bariki mwenye kunisikiliza, hata nami nibariki Mwenyezi Mungu. I cover myself with the blood of Jesus and I cover the listener with the blood of Jesus. Na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Mwenye kunisikiza siku ya leo, nimekuja mbele yako na ujumbe ni ule ule tu. Tueneze injili ya ukweli, tumuinue Kristo juu. Na maana maandiko inasema tukimuinua Kristo juu, naye atavuta wengi upande wetu. So kuna umuhimu wa wewe ambaye umeokoka kumuinua Kristo. Na nikisema hivyo, kuna haja sana ya wewe ambaye umeokoka, ambaye umetiwa muhuri na damu ya Yesu Kristo, kunena neno la Mwenyezi Mungu katikati ya marafiki na madui zako. Maana katika hii njia wote ambao tumeokoka tumefanyika wana wa Mwenyezi Mungu na tumepewa kazi moja, kuwa shahidi ya huyu mwana wa Mwenyezi Mungu, kusema ufalme wa Mwenyezi Mungu umekaribia. Niseme nini? Ninayo maandiko nataka kuisoma hapa. Hii sitaki kukuelezea uende ukagugu kama vile huwa naelezea watu wengi, maana imenifikia we ambaye umeitwa na Kristo na maybe haujakuwa ukifanya vile Kristo anataka. Kuna umuhimu wa wewe ambaye umeitwa na Kristo kutoka nje na kukanyanga hatua moja nje ya boundary zako, umweneze ama ueneze jina la Kristo kwa wale ambao hawamjui. Maana kitabu cha Isaia 58 yasema hivi, na huyu ni nabii Isaia akiwa anaelezewa na Mwenyezi Mungu akutunenea ama akunenea, na inasema pigeni kelele, pigeni kelele, piga kelele usiashe, pasa sauti yako kama tarubeta, uwahubirie watu wangu, uwaambie watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Sikia hii, piga kelele usiashe, pasa sauti yako kama tarubeta, uwahubirie watu wangu, uwaambie watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Sikia hii, wewe ambaye umeitwa ama wewe ambaye umeokoka, umepewa platform na Kristo. Maana zote tumeokoka, tumepewa kazi moja, kuhubiri Injili. Wakati Kristo aliita wanafunzi, aliwaita moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, na kazi aliyowapea ilikuwa ni moja tu, kueneza Injili. My brother and sister, wakati uliokoka, assignment moja tu ambayo ulipewa na Mwenyezi Mungu Ni kumkiri, kumtangaza yeye, kumuinua yeye na kuelezea watu dhambi si mzuri, na kuelezea watu waachane na dhambi zao. Usipofanya hii, kuna kitu unafungia ndani yako. Na my brother, my sister, let me see this. Wakati unafika wa kufungia kile kitu ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ndani yako, huwa unajifungia mambo mingi sana. Huenda ikawa haujui. Hata na mimi ambaye ninanena na wewe siku ya leo, sikuwa ninajua maana ya kutotii vile Mwenyezi Mungu anataka nifanye. Mwenyezi Mungu kama amekuita ukiwa nabii na unafungia, hasubuani na wewe kamwe. Kama Mwenyezi Mungu amekuita ukiwa mhubiri, kama Mwenyezi Mungu amekuita ukiwa evangelist, maybe Mwenyezi Mungu amekuita ukiwa apostle, ile rank ambayo Mwenyezi Mungu amekuita katika, amekupea kazi ya kufanya. Na la ajabu ni hili, tungelijua matamu na mazuri ambayo tumeandaliwa na Mwenyezi Mungu ambaye ametuita, tukitii na kukubali mambo ambayo anatuelezea tuyafanye, hakika tungekuwa na raha. Since I was 18, Kristo amekuwa akinielezea, washana na hii mambo yote unayafanya, ushike Biblia, ukule na ukunywe. Sikuwa ninajua maana yake. Na mpaka ile peace ambayo unaweza kuwa nayo wakati umeketi kwako unasikia umetulia, maybe umetoka kanisani, maybe umetoka kazini, maybe mahali popote umetoka, ukiingia kwa nyumba yako ili upumuzike, angalau ulale na siku ya kesho ifike. Kuna mambo ambayo haiendi vizuri wakati hautii vile Mwenyezi Mungu anakuelezea ufanye. Nimekuja kutest this. Kwa muda nimekuwa katika hii platform ya MacD. Na nimekuja hivi, nimekuwa na platform yangu YouTube channel. Saa hii ndio nimeanza kuiona yale Mwenyezi Mungu alikuwa ananielezea, ashana na mambo yako mingi, ushike Biblia ukule ukunywe. Lengo ya kukuenenea wewe siku ya leo ni hii. Kama umeitwa na umekuwa ukielezewa tangu utotoni ati kuna kazi Mwenyezi Mungu ameweka ndani yako na anataka uifanye. Maybe umeenda beyond 30, umeenda beyond 40, maybe umeenda beyond 50. Na hii kitu ambao ulianza kuelezewa ukiwa mtoto haujawahi ifanya, wakati wa kuifanya ndio huu. Na ujue hii ambayo unakibizana nayo haitimii na haiendi vizuri kulingana na mapenzi yako, inaharibiwa na hii ambayo umekataa kuifanya. Na niseme hii, ninakuwa na mazoea ya kuuliza watu maswali. Wewe, wakati ulikuwa mtoto mdogo, maono ama ndoto ambazo ulikuwa unaota zilikuwa ni zipi? Do you know, wakati umeanzia kuanzia umezaliwa kukuja hivi mpaka ukuje miaka 13 hapo ndio mtu huwa anajua maisha yake atakuwa namna gani. Na kama Mwenyezi Mungu huwa ananena mambo ambayo anakunenea katika hiyo miaka kutoka wakati umezaliwa mpaka hapa hivi miaka 13, miaka 15 hapo, zile ndoto huwa unaota zina determine maisha yako ya nyuma. Haro, kwa nini ninasema hivi? Mwenyezi Mungu hajaanza na wewe saa hii. Alimuelezea nabii, na si mmoja, ni wote ambao wako kwa maandiko. Lakini kwa mmoja ambaye alimuelezea kitambo, hata uumbike ndani ya tumbo ya mama yako, nilikuwa nimekujua na nilikuwa nimekufanya mhubiri ama nilikuwa nimekufanya prophet. Tangu kabla haujaubika ndani ya mama yako, Mwenyezi Mungu alikuwa ameamua wewe ni mtu fulani. Sasa turudi hapa, zile ndoto ambazo wewe huwa unaota ukiwa na miaka 5 hapa ama miaka 4, maana nimekuta watoto wengine mpaka wa miaka 3 wanakumbuka vizuri vile walikuwa wanaota wakiwa hiyo miaka. Hii ni baraka. Zile ndoto ambazo unaota wakati uko kutoka miaka 5 hapo kwenda mpaka miaka 14 huwa zinaonyesha maisha yako itakuwa namna gani. Na nikisema hivyo, ninataka ujichunguze wewe ambaye unanisikiza. Fikiria sana na urudishe mawazo yako nyuma, ujaribu kukumbuka hizo ndoto. There is none in this world ambaye hakuwagi na ndoto akiwa mdogo.
Na kama hakuagi, kunaye ambaye hana, ni mmoja kati ya 100 ama mmoja kati ya 10. Nikisema hivyo nasema nini? Wengi huwa tunatokewa na Mwenyezi Mungu wakati tuko innocent, watoto wadogo. Angalia Kristo akiwa hapa duniani, at the age of 12 aliingia kwa makuhani, kwa synagogue, akaanza kuwauliza maswali, ama akawa anasemesana na wao wanasemesana, mpaka wakaona na huyu mtoto, he, kwani yako na nini? Hawakuelewa. Maana wakati wa Kristo kuhubiri Injili ama kujiirisha haukuwa umefika. Lakini angalia hii, alikuwa katika sinagogi ama tuite kanisa la leo, akijibishana na makuhani na wazee wa kanisa kuhusu maandiko. Mtoto ambaye ni kati ya miaka 5 kwenda hivi miaka 15, kuna zile ndoto, na hizo ndoto huwa unaota huwa zina determine maisha yako ya nyuma. Nikisema kama hivi, mimi nilikuwa ninaota kabarabara kamoja kebaba juu ya mlima, nikienda kwa mtu ambaye ako na nguo za white. Leo hii ninaona maana yake. Haro, ninaota Mwenyezi Mungu akiniteremshia, ilikuwa ni kama torch, anaguza ulimi wangu. Si, ni wakati huo nikiwa mdogo. Zile ndoto ambazo ulikuwa unaota ukiwa mtoto zina determine maisha yako ya nyuma. Sasa rudi nyuma, ukumbuke na uanze kuclaim, maana mwenye kutunyang'anya ndoto zetu ni shetani. Akijua uko na nyota, uko na kazi, uko na umebarikiwa, yeye naye kazi yake aliomba ruhusa wakati aliasi biguni, na akaomba ruhusa. Mwenyezi Mungu niruhusu niende duniani, niende nikatafute wale watu ambao nitashomeka na wao. Hiyo ni ombi shetani aliomba mbele ya Mwenyezi Mungu, na akaelezewa sawa, enda. Na mpaka wakati wa leo shetani angali anasurura duniani. Sasa hii ni kitu ninakuelezea ambayo unayafanya leo haendi sawasawa na Mwenyezi Mungu, ndio inasababisha maisha yako isiwe na furaha. Una watoto ndio, una bibi ndio, maybe wewe ni kijana, wewe ni msichana umebarikiwa, wewe naye maisha yako haiendi vizuri. Kila mtu duniani in a way or the other huwa na maono ya nyuma ambayo ni ndoto anaonyeshwa na Mwenyezi Mungu akiwa mtoto. Sasa anza kukumbuka ndoto zako ukiwa mtoto na usilinganishe na mambo ambayo unayafanya. Ukiona hauendi sawa sawa na vile ulikuwa unaona ukiwa mtoto, ukiwa innocent. Unajua mtoto ni innocent. Anza kuclaim chochote ambacho shetani amekunyang'anya kikurudie. Na hii haihusiki makanisani kwenda kuitafuta, inahusika katikati yako we na Mungu, maana pasia lilipasuka na kila mmoja ajipeleke mahali pale. Brother and sister, tumfuate Kristo. Na nikisema tumfuate Kristo, tutii. Kuna wakati moja nilitumwa na Mwenyezi Mungu, na nifikiri nilikuwa sikuwa na pesa. Nikanenewa hapa usiku, tulikuwa tu tumepata mtoto wa kwanza. Sasa my wife alikuwa ushago na mimi nilikuwa hapa Nairobi, nikiwa na shida mingi sana. Sikuwa napata pesa ya kutosha chakula ya siku moja tukiwa na bibi. Nikaona nimpeleke nyumbani. Sasa wakati mmoja asubuhi nikiwa katika hiyo shida, nikanenewa na Mungu. Akaniambia, Ndung'u, ninajua uko na pesa fulani kwa mfuko wako. I think I had kitu kama 500. Nataka uinuke, uende uingie basi ya Eldoret, uende mpaka town moja inaitwa Kitale. In fact sikuwa nimeenda na nyumaye sijaenda. Nikaelezewa uende mpaka Kitale town. Ukifika Kitale town nitakupatia ujumbe ambao ninataka ueneze ama upelekee mtu fulani, ama nitakupatia ujumbe. Ilikuwa NB ujumbe. Sasa nilitii na nikaamuka na shilingi yangu. Na I think ilikuwa 500 600. Na nikaenda pale masaa ya saa 11. Kuna Eldoret ambayo huwa tunaita ya kusonga. Hiyo haipangagi laini. Ikitoka saa 11 hapa Nairobi, inaenda ikishukua mtu yote ambaye ako barabarani. Hiyo haipangagi laini. Kazi yake ni kwenda tu. Ikifika Nakuru haipangi laini. Kwenda nilifika kitu saa 6 hapo, kitu saa 9, saa 8, saa 9 hapo mchana Eldoret. Na nilipofika sasa, ujue nilikuwa nimelipa hiyo gari, sijui nilipa mia ngapi, sikumbuki vizuri, lakini nilibakisha pesa ambayo iliniwezesha kukodisha lodging. Nilipofika ile town, Nikaa nauliza Mungu nikizunguka hapo town ya Kitale. Unajua nimefika masaa ndio hayo ni mchana, sijui mtu hapa. Nikaingia kwa hoteli nikakunywa chai, ninapenda madazi, vitu hizo right. Sasa nikawa nazunguka town nikiwa tu nina intercess mbele ya Mwenyezi Mungu. Unataka niseme nini ama umenilete hapa nifanye nini? Mwenyezi Mungu akawa ameninyamazia mpaka ikafika masaa ya saa 12, saa 1 ikafika. Sasa nikiwa mahali kwa hoteli nikauliza Mungu, sasa already saa 1 ndio hiyo inaenda kuelekea, hujanipea ujumbe, nifanye nini? Kristo akaniambia, hebu toka nje ya hoteli, uangalie upande wako wa chini, kuna lodging ambayo iko mahali kwa kakona hivi, na hii lodging haina bar. Nataka uende, iko na hoteli upande wa mbele. Na nilipotoka nje, Kristo akanionyesha. Ikanibidi niende mahali pale, na akanielezea uende ushukue nyumba hapo, na baada ya kushukua nyumba ukodishe lodging nyumba moja ulale. Na nikatii. Sometimes Mwenyezi Mungu anafanya mambo ingine inakaa ni kama sio straight, lakini nilitii tu. Na hiyo tu kutii. Maana ujue nimetoka Nairobi, nimeelezewa niende. Washa nisiseme pesa nilikuwa 600. Ilikuwa pesa wewe ambayo ilikuwa inatosha kwenda Kitale na kurudi. Sasa sikia hii. Baada ya kwenda kwa hiyo nyumba na nikakodisha hoteli lodging, nililipa na nikakula chakula light kwa hiyo hoteli, kisha nikaenda kulala. Na nikalala vizuri. In fact sikujisikia usiku hata hiyo maombi mnasemanga ya saa 10 sijui saa 9. Sikujisikia. Niliomba tu nikilala, nikastukia saa 11:30 imefika ndio niliamka. Nilipoamka nikaangalia simu, nikaona ni saa ngapi. Nikauliza Mungu, mbona ni saa ngapi saa hii na hujanipea ujumbe? Hakuninenea. Kisha ikiwa inaelekea 6, ikiwa dakika kama 10 hivi, nikawa nasubuana na Mungu, nikamuuliza, sasa ujumbe umenipea ujumbe gani? Sometimes mahali tunaelezwa twende tukafanye kazi ile Mwenyezi Mungu anataka. Sometimes hakukuagi na ile ati utaona mambo ujue umegojewa. Saulu na Samueli. Saulu alipoteza ng'ombe, akaenda kuzitafuta. Punda. Akaenda kuzitafuta wakiwa na mfanyikazi mmoja. Isipokuwa Saulu hakuwa anajua anaenda kwa nabii Samueli. Mwenyezi Mungu alisababisha punda zipotee za baba, naye akaelezewa na baba, chukua mfanyikazi uende utafute. Walipoenda walipatana na shida, maana walikaa kama siku kadhaa kabla hawajapata zile punda. Na ndipo baada ya kushoka wakiwa katika town nyingine, wakafikiri huyu alikuwa naye, akamuelezea. In fact, wakati mwingi wale wameitwa hawakuagi na habari. Wale wameitwa wafanye kazi ya Mungu mingi, wengi wao wananenewa wakiwa watoto, lakini hawakuagi na habari sawa sawa. Wanaona ni kweli ama sio ukweli. Ni hivyo. Samueli ndiye huyo na Saulu ndiye huyu. Mfanyikazi wa Saulu ndiye alimuelezea twende tukatafute muonaji. Hiyo story mnaijua vizuri. Saulu hakuwa anajua ameitwa na Mwenyezi Mungu, hakuwa na habari. Naye leo nimekaa kwa lodging, saa 12 imefika, imebakia kama dakika 10. Nikachoka kuomba, nikauliza Mungu, sasa kutoka jana usiku hujaninenea, na vile unanena jana ukaninenea pale nje ya mahali nilikuwa kwa hoteli, ukaniambia niteremke nichukue lodging, hukunipea ujumbe, ni ipi hivi? Sasa katika ile hali ya kuchoka na kugojea, nikajiwekelea kwa kitanda angalau ifike saa 12:30 niamuke, sasa nitoke nje niulize Mungu nikiwa nje. Nilipojiwekelea kidogo tu, kidogo tu, baada ya kujiwekelea nikasinzia. Nikale kausingizi kana kujaga, si kama kausingizi na nikausingizi kako hapo katikati. Nao nikashikwa na kausingizi. Haka kausingizi kalinishika, Kristo akaninenea. Akaniambia, Ndung'u, ananiitaga Ndung'u, ukitoka mahali huko kwa hii nyumba, utoke nje, waangalie upande wako wa kushoto, kwa kakona pale juu, ni karibu na mahali nilikuwa na hoteli, kwa hoteli nilipoongeleshwa nikuje nichukue nyumba. Kwa kona hiyo kuna kanisa, na hilo kanisa lina mhubiri kijana, Ningelipenda uende kwake, uende umwelezee hivi, utawapata morning glory ya Mwenyezi Mungu, ni yote yanawezekana. Akaniambia utaenda, utapata katika hilo kanisa kwa kona hapo kuna mhubiri kijana na wako morning glory. Nataka uende umuongeleshe huyo kijana, uulize pastor ni gani, ni nani katika hii kanisa. Utampata na umwambie hii message. Kanisani mahali ako huyu kijana, ako na kanisa kubwa, lakini haina pesa vizuri, anaogopa. Kuna watu wanne ambao wako katika hii ministry ya huyo mhubiri, wanataka kuresign kazi mahali wanafanya, wakuje wafanye full time katika kanisa hili. Sasa nikaa ujumbe ni huu, umuelezee hawa watu wanne wa brothers and sister wawili na brother wawili na sister wawili wamekuomba walisaini kazi mahali wanafanya, wakuja wafanye full time na wewe, na wewe unakataa, maana alikuwa anakataa, maana anaona hana pesa za kuwapea. Sasa mimi ujumbe wangu nilipokuwa nimempelekea ni huu, nimwambie aruhusu hao walisaini mahali wanafanya kazi, wakuja wajiunge na yeye waendeze injili, na watakuwa wanakula na kukunywa hapo. So simple, ujumbe wa aina hiyo. Nilitoka na nikaenda nikapata huyo pastor, nikakutana na asha moja kwa geti, nikamuuliza mhubiri ni nani? Akaniambia unaona yule kijana ameketi kwa ile fomu pale nje. Nikaenda nikaongea na yeye. Huyu kijana wakati nilienda kumuongelesha, mara ni kijana mdogo na ako na kanisa, akawa ananiangalia na macho ingine ya uoga. Nikauliza Mwenyezi Mungu, kwa nini ananiangalia hivi? Akaniambia anaona kama wewe ni polisi, maybe kuna mashtaka unataka kukuja kumletea. Sasa sijui kama ni maisha alikuwa anaishi maisha mazuri ama mabaya. Maana ukiwa na maisha ambayo unaishi na ambayo unajua sio straight, saa zote unaona mtu anakaa polisi unaogopa. Sasa yeye alikuwa ameniangalia na macho ingine, nikauliza Mungu, kwa nini ananiangalia hivi? Niambia anaogopa wewe, maana anaona kama wewe ni polisi, enda umuongeleshe. Sasa nilipomsalimia, Bwana asifiwe, aliniangalia hivi akasema amen, akiwa anataraji nimuelezee mimi ni polisi, ijapokuwa mimi sikuwa polisi, pastor. Sasa nikaketi mahali yeye alikuwa, kulikuwa na fomu, akawa ananiangalia, haongei, ananiangalia, anangojea niliseme lile. Sasa nikamuelezea nimelete ujumbe na Mwenyezi Mungu amenielezea ABCD Z. Hakuniambia Mungu akubariki, aliniangalia tu, hakuniambia nimekubali ujumbe. Nikamwambia na mhubiri, Mungu akubariki. Sasa saa zile niliamuka ili nimwage nimwambie Mungu ambariki na amtendee vyema, ndio aliongea tu akaniambia he, na Mungu akubariki. Akaniangalia ni mpaka nikatoka kwa gate. Saa zingine tunapeleka ujumbe na tunataka unajua sikuwa na pesa ya kutosha. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ile pesa nilitoka naye Nairobi, wacha nisiseme 600, ilikuwa pesa ambayo iliniwezesha kwenda Eldoret na kurudi. Nafikiri tulikuwa tunalipishwa 300 saa ile na kurudi 300, na hii ya lodging, na sasa ile chai nilikunywa hapo na nini. Maana hata kama nikufunga ningekuwa nimefunga, nilikula tu simple meal. Wewe ambaye unapeleka ujumbe, don't expect yule unapelekea ujumbe akupee mali. Maana hapo ndio tunakosea. Wewe ambaye unatumwa na Mwenyezi Mungu na anakupea kazi yake, usije ukaweka pesa, unaambia huyu ambaye ako na shida amekuja kwa platform yako anataka umsaidie, unamwambia mambo ya simu haikuagi ati inakamilika, tafuta begu ukuje kwangu. Sasa hii begu hii begu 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 hii imesababisha nyinyi ambaye mnatumwa na Mwenyezi Mungu mfarakane na yeye, na sio ati wale wanakuja ni wabaya, maana na hao wako na shida, lazima ajitolee wakuje na hiyo kitu unawaitisha. It's okay. But the one thing is this, hata kwa daktari unaenda unatibiwa, alafu unaelezewa enda ukalipe pale. Brothers and sisters, usipotii sauti ya Mwenyezi Mungu ambaye amekuita na uifanye kazi yake, usipotii ambayo uliyaona ukiwa mtoto katika ndoto, angalia ndoto zako, uanze kuuliza Mungu akufafanulie vizuri. Kila mmoja duniani anakuaga na mwito fulani, na kama wewe huna mwito, kuna wengine wananiambia ninaota nikianguka kwa shimo, kabla sijafika chini ninaanza, hey, in the name of Jesus I resist in the name. Haja hapa kuanguka kwa shimo sio mambo. Haja ni jina la Yesu ambalo unaliita wakati unateremuka, maana Kristo ndiye anaokoa. Bwana apewe sifa.
Kristo ndiye anaokoa ambao wanaenda kufifia, ambao wanaenda kuanguka kubaya. Sasa wakati uko kwa mashida, unafaa uliite jina la Yesu Kristo na yeye atakuokoa. Sasa wakati unaota ukianguka kwa shimo fulani na unaita katika in the spirit, unaita in the name of Jesus, ninakataa hii, unaamuka kabla hujafika chini, maana umelitumia jina la Yesu Kristo. Mambo inaenda sawa sawa. Huwezi fika mwisho, maana Kristo ako akuinue. Na ndio unaona wakati umeanguka umefika katika hili shimo katikati, ukiliita jina la Yesu Kristo, ndoto inaisha, maana naye Kristo amekuita na amekuokoa. Tufuate ndoto zetu tulizokuwa tunaota tukiwa watoto, na hakika zinamaanisha kitu. Fanyeni kazi ambayo Mwenyezi Mungu amewaitia. Tumeng'eng'ana kukataa. Mimi nimekataa kutoka nikiwa miaka 18. Saa hii naelekea 55. Wakati nimeingia kwa platform ya Makidi, sio ati ndio wakati nimekubali kuhubiri neno. Nimekuwa nikihubiri injili hapa. Sikia hii. Ninatumwa na Kristo. Ananiambia, Ndung'u, nataka uamke leo upite hii njia. Na juu unajua mwanadamu ni mwanadamu. Ananiambia upite hii njia na ninataka nikutumie. Ninakumbuka wakati moja nilielezewa niamke hapa mahali ninaishi tu hapa Kayole, kwa hii nyumba tu ninaishi. Nikaelezewa na Mwenyezi Mungu, uamke mapema, uingie gari uende pale Kinari, kunaitwa Soko Mjinga hapo, between Soko Mjinga and Kinari hapo. Nikaambiwa uamke mapema, uende haraka, nataka nikutumie maana unanisikia. In fact hapa niliamuka physical, nikaenda nikachukua gari za kwenda Limuru na nikafika hapo tunaita Kariko, kanaitagwa Kariko, between Soko Mjinga and Kinari hapo. Nikaelezewa na Mwenyezi Mungu kutoka kwa gari na ungojee ambayo ninataka kunena na wewe. Sasa akaniambia simama tu kando ya barabara. Nilisimama kando ya barabara, vile gari za kukuja Nairobi zikiwa zimetoka Rift Valley zinakuja. Hapo kando nilipokuwa nimesimama, ujue sasa ni masaa asubuhi, ilikuwa ni kitu 6, haikuwa imefika 5:36 hapo. Nimesimama hapo kando ya barabara, mwangaza ndio unaanza kutokea na kuna baridi sehemu ile. Sasa nikiwa nimesimama mahali pale, ikakuja Shark, Toyota tunaitaga Toyota Shark, ndio zilikuwa zinajulikana na bio. Imekuja na wakati huo hakukuwa kumewekwa hizi, nafikiri ni wakati speed governor, sidhani kama ilikuwa imekuja. Wachana na hiyo. Imekuja Toyota, imeteremuka, imetoka upande wa Rift Valley inakuja Nairobi. Ikiwa tu imebakia kidogo tu kama mita 50 ifike mahali iko, ilipiga mguu ya mbele, ikalipuka kama kitu ingine. Sasa ilianza kuyumba kwa barabara hivi one hivi upande huu upande huu. Mahali sasa ilifika ili iinuke baada ya kushindwa na kucontrol dereva, ili iinuke ianguke. Na ikawa nilikuwa nimesimama hapo nikasema, Jesus! Hiyo gari in fact sikuiguza na mikono, lakini kulitoka nguvu ndani ya mikono yangu, nikaguza ile gari. Kristo akaweka nguvu, ikaguza ile gari na ikisimamisha, ikairudisha vizuri kwa barabara ikiwa ina hiyo mguu ndio hiyo imetoboka. Kufika kama mita 10 mita 20 mbele yangu, hiyo gari iliweza kusimama. Ilitoka wamama walikuwa wamefunga vitambaa, wamama warembo wamefunga vitambaa, sijui walikuwa wanaenda wapi. Walitoka wakisema, oh Jesus, Jesus. Sasa sikia hii, nikauliza Kristo, kwa nini hiyo gari umenituma kutoka Nairobi nikuje nisimame nisaidie kwa njia hiyo? Na adieti wale ambao wako ndani wote na wanasema Jesus wameokoka, ninaona ni wamama wamefunga vitambaa. Unajua niliambiwa namna gani? Hawakuwa wamejisikia, waliomba tu kimchezo na hawakutilia maanani. Walikuwa excited, walikuwa na furaha mahali wanaenda. Hawakuweza kufanya kitu circuit imalizike. Nikauliza sasa, kama hao wamejaa hapa na ni waokovu, kwa nini unanituma? Kwa nini? Akaniambia hawakuwa wamejitayarisha vizuri, hawakujisikia wa mahali walitoka, walifurahi na hakuna yule aliingia kwa gari akakumbuka kuikava na blood of Jesus, maana walikuwa wanajua wao wamelindwa. Sio hivyo. Apply the name of Jesus, apply the blood of Jesus, apply the power of the name of Jesus, apply the Jesus in everything that comes against you always, na utawini. Sikia hii, ninamfurahia huyu Kristo ambaye ananitumia, na ninamfurahia in fact again and again. Nimepigiwa simu hapa na mtu mmoja kutoka Germany.
Akanielezea, ombea mtoto wangu apite mtihani. Na nikamwambia si tuaminiane, tuamini, tushikanishe imani yangu na yako, tuombe. Na tukaomba. Tulipoomba, baada ya siku mbili tatu, wiki moja, yule mtoto akafanya mtihani na akapita. Sasa ule mwenye kunipigia simu alikuwa ameelezea watoto, ninaomba na mhubiri fulani yako mahali fulani kwetu nyumbani, nataka tumeomba na yeye na amesema utapita mtihani. So simple like that. Tuliomba tukaamini. Baada ya siku kadhaa yule mtoto akafanya mtihani na akapita. Sasa alipokuja jioni akasema, na uliniambia nitapita mtihani, kuna mhubiri mliongea naye. In fact alipita vizuri. Baada ya wiki kadhaa, na huyo mtu mmoja akawa mtoto wake anataka kufanya anatafuta kazi. Katika ile hali ya kufanya kazi, kutafuta kazi, akawa hajui ni wapi. Wakaitwa vijana wakiwa watu 50 kwa interview ya simu. Sasa huyu mshirika huyu ambaye ninaongea habari yake, mtu ako Germany, akanenewa na Mungu akaambiwa, pada sadaka kuhusu kazi ya huyu kijana wako na nitampea. Sasa huyu mama alipoomba akauliza Mungu, nipande sadaka wapi? Hapo akanenewa na Mungu akaelezewa, kuna huyu Evangelist Martin, panda hii mbegu kwake. Wacha niseme ukweli, huyu mama aliweka shilingi 7,000 kwa simu yangu akiwa amegojea mtoto aitwe kazi. Baada ya siku kama tatu hivi, alipoweka hii pesa kwangu, na sipigi debe, nataka kusema Mwenyezi Mungu anafanya kupitia maombi, tunapita through simu hizi unaona tunatumia, tunaita mitandao ya kisasa. Sikwambii ati mambo ya simu haikamiliki kuja kanisani. Sasa huyo ningemuita akiwa Germany nimwambie akuje Nairobi tuombe na yeye na akuje na sadaka, ingekuwaje? Mwenyezi Mungu anajibu maombi yetu hata kwa mitandao. Baada ya huyu mama kutuma shilingi 7,000 siku hiyo, siku ya pili ikiwa imebaki siku moja mtoto aende interview. Na ujue ni interview ya simu, sio kwenda one on one. Alipoenda mbele ya Mwenyezi Mungu kumuuliza, Kristo, ninataka ubariki mtoto wangu na ujue nilitoa sadaka nikijua mtoto wangu ataajiriwa. Alielezewa na Mwenyezi Mungu. Kristo akamuelezea, wacha kuomba hiyo maombi, maana wakati wewe ulitoa ile sadaka, already mtoto wako nilimpea kazi. Sasa sadaka si kwangu, sadaka ni katika hii platform. Akaelezewa acha kuombea hilo jambo, already mtoto nimempea kazi. Walienda wakafanya interview ya simu wakiwa watu 50 ya simu. Na hapa ndio sikumbuki vizuri, aniambia walichaguliwa sijui 10, hapo atanisahihisha juu ninajua anapenda kuangalia hizi video ninaweka sana. Wakaitwa sasa waende interview one on one. I think walikuwa 10 wale walichaguliwa kwa simu. Walipoenda katika wale one on one wakiwa 10, mmoja akiwa ni kijana wake. Walipoenda one on one, sasa kampuni ile ilikuwa inawafanya interview kwa simu. Yeye huyu kijana ndiye alikuwa wa kwanza kushukuriwa, maana Mwenyezi Mungu alikuwa amenena. Si bure mambo ambayo unayafanya. Nasikia hii, tufanye vile Mwenyezi Mungu anataka tufanye. Na kufanya sio kutoa tu pesa kanisani. Kufanya sio kuplanti pesa kwa wahubiri. Kwanza ni kuelewana na Mwenyezi Mungu. Maana angalia huyu mama, kabla hajaweka pesa kwangu, alikuwa amenenewa na Mwenyezi Mungu akaelezewa pande. Kabla hajaenda kupeleka mtoto shuleni, unajua alianza na kuniambia tuombe mtoto wangu apite mtihani. Huyo ni wa pili, maana huyu mkubwa ndiye anapata kazi. Nataka mtoto wangu apite mtihani. Tuliomba tu casually hivyo tu, na tukaomba kupitia mitandao. Baada ya siku tatu, asijui siku ngapi, mtoto akapita. Akakuja na result amefurahi. Yametimia. Na mpaka akaniambia results ambazo ama vile mtoto alikuwa anafanya shuleni na vile amepita ni kama kiasi zinapitana. Maana hakuwa na perform according to vile amepita. Huyu Mungu ndiye nina introduce kwenu. Niliwaelezea tuinuke tuhubiri injili ya ukweli. Biblia inasema wanafunzi walikuwa anapita kivuli yao hivi ikiguza mtu mkiwete anapona. Hiyo ndio injili ya kweli na sio nini, injili ya kweli. Shika Kristo vizuri, alafu na yeye atende mambo chini yako mahali umetoka, uone maajabu. In fact, ile mambo nimejionea kwa Kristo tangu aliponiita nikiwa na miaka 18. Siwezi nikaweka kwa akaunti, haiwezi tosha video ya siku 4.
Maana hii ninasikiaga nikitaja ni yale unayaona ya juujuu. Kuna mengi ambayo Mwenyezi Mungu amenitendea. Hata saa zingine huwa ninaambia watu, wananiambia na wewe Martin, na hii kiberebere yako hatukuamini nyingi sana. Sasa sikia hii. Kuna mtu na ni rafiki yangu. Yeye ako na biashara kubwa Githurai. Kazi yake ile kubwa. Wamama wanakujaga kwa duka yake. Hao wengi unaona Githurai. Anawapatia hurubaru, wanalipa pesa kidogo, kisha mwisho kila siku wanapeleka shilingi 50, 50, 50 mpaka hiyo hurubaru anailipa yote. Huyu mzee ndiye alianza habari ya hurubaru Kenya. Na katika nchi yangu ya Kenya, yule mtu ambaye amefaulu kuwa the best saver, yani kusave, yule mtu ambaye ana save anajulikana Kenya kushinda kikombe mara 4 ni huyo mzee. Anatafutwa mpaka na mabenki, maana akiamua ni kuweka shilingi 50 ama 100, saving zake zimeingia kwa benki mpaka akajulikana anaenda kutafutwa. Leo hii tunaongea na wewe, wamama mtu anakuja kwake anamwambia, oh, ninataka unipee, wanajua yeye, nataka unipee hurubaru ya kuuza hizi vitu ninauza. Anatoanga sijui shilingi 1000, alafu anaanza kulete kila siku 50 50 50 50 50 50. Sasa angalia hii maajabu na miujiza ambazo tunapelekana nazo. Huyu jamaa huwa ninamuuzia vitu ya hardware. Nikienda kwake, maybe tunahesabu vitu na yeye, tunahesabu, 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 inakuwa ni kama shilingi 5,000 ama 6,000. Ananiambia, mhubiri, unajua yeye ni rafiki yangu. Saa hii sina pesa hapa, niko na shilingi 3,000, shika hii. Alafu hiyo baada ya saa masaa kadhaa nitakuwekea. Na juu ni rafiki yangu sikatai, juu lazima sometimes unakopwa. Lakini huwa ninarudi nyuma ninamuuliza, mzee, si tufanye mzuri, tuamini Mwenyezi Mungu alete customer nikiwa hapa, anunue angalau vitu ya shilingi 10,000. Na akinunua unilipe, tuelewane. Ananiangalia, huwa ananiangalia, anacheka, ananiambia, mhubiri, tukubaliane. Sasa tunakaa hapo maybe ni saa 8. Kazi ya hardware inauzagwa most of the time asubuhi, jioni ni kukuja kulipa. Na wengine wanasema kesho. Hivyo ni hivyo. Sasa tukiwa tumekaa pale, ninamwambia tuamini, hii pesa unataka kunipea na hauna, ngoja niitishe customer akuje anunue vitu ya shilingi 10,000, na yeye akinunua unilipe yangu yote. Huwa ananiangalia anacheka, na sio yeye wa kwanza. Baada ya dakika 20, dakika 30, customer ndio huyu anakuja, anasema, anauliza, hii ni pesa ngapi? Hii ni pesa ngapi? Hii ni pesa ngapi? Akihesabu inakuja shilingi 11,000. Sasa huyo mzee huwa ananiangalia, anaanza kucheka. Nimefanya hivyo mara tatu mpaka mfanyikazi wake mmoja akaniuliza, huwa unafurahi wakati unakuja kwa hii duka yetu, unatuuzia mali, hatuna pesa, na wewe unatuambia gojeni tukae hapa customer akuje anunue munilipe. Sio mara moja, nimefanya hivyo mara tatu, different day. Mpaka mmoja wa wafanyikazi wake akaniuliza, huwa unafurahi wakati unaomba Mwenyezi Mungu alafu anasikia maombi yako? Ninamwambia all glory to God. Hii inakuhusisha wewe ambaye umeokoka. Tunafaa kutembea na aina hiyo. Sio kwa sababu ninakwambia tuombe kwa mitandao alafu unatendewa unafikiri ni mimi. Hapana, ni mimi na wewe. Imani yetu ikishikana inafanya kitu. Na maana ninaamini Kristo. Huyu mnasikia mnasema mnaniuliza John ni nani? John ni Kristo. Na huwa na mimi mahali pote ninaenda. Mpaka saa hii ninaongea na wewe. Ako within. Na sisemi hivyo ati juu ninaringa. Maana Kristo anatuelezea, nimeenda mbinguni na nitawabatiza na Roho Mtakatifu. Na kisha baada ya kubatiza nyinyi na Roho Mtakatifu, nitakuwa na nyinyi mpaka wakati wa mwisho. Kristo anasema nitakuwa na nyinyi. Nitakuwa na nyinyi mpaka wakati wa mwisho. Sasa nyinyi ni nani? Ni sisi ambao tumeokoka. Kristo is supposed to be with you always. Hata kama hajionyeshi, saa zingine anajionyesha, saa zingine hajionyeshi. Na hii sijui nimetoka wapi. Kuna mwimbaji mmoja wa gospel hapa Kenya. Anaimbaga gospel niseme kwa Kikuyu. Anasemaga Ngai gĩthuri kĩnene. Sasa nilikuwa ninasikia ninakwasika na hilo jambo. Maana anasema gĩthuri kĩnene kĩrĩ hinya. Sasa ile phrase, vile ana phrase maneno yake, ninasikiaga kama anamtukana Mungu. Lakini hapa juzi nikiwa katika maombi, Kristo akaninenea akaniambia, ninataka ufalme, nataka mbingu ipite mbele yako, angalau ipite mbele yako. Sasa wakati Kristo alinieletea anataka ufalme wa mbinguni upite mbele yangu, nilipo Kuwa ninaona kwa maono, nikaona mzee mkubwa ameenda mbele yangu, anatembea, ninamuona nyuma, amevaa vazi refu na kwa crown. Sasa ninaiona upande wa nyuma, anatembea anaenda mbele yangu akiwa anaenda. Na maana Kristo alikuwa ameninenea akanielezea mbingu itapita mbele yako. Sasa mbingu kupita mbele yangu, ujue mbingu hapa sasa hakuna mwingine, Mungu Yehova, Mungu Kristo na Roho Mtakatifu, wote ni moja. Sasa akalipo na Kristo akasema hii, uone kwa maandiko, akaelezea nyinyi ambao nimejaza na Roho Mtakatifu, nikiwabatiza na Roho Mtakatifu nitakuwa ninakuja kutembelea hii nyumba tukiwa na Baba. Hii ni maandiko. Hapo fikiria. Na nyinyi ambaye mmeitwa, pendeni kutumika. Ile kitu unajua, wakati unasubuana na Mwenyezi Mungu, kuna mtu ananiambia, mimi nahubiriwa, napewa unabii na watu kutoka nikiwa mdogo wananiambia mimi ni nabii, mimi ni evangelist, mimi ni teacher, mimi ni mhubiri, mimi ni nani. Saa hiyo unasikia mtu anakuelezea hivyo na ako na miaka 50 hajafanya kati ya hizo anaelezewa. Please, tukibia haraka haraka tufanye hii kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametuitia. Maana wakati utaanza kuifanya ndio utaanza kuona mema ya Mwenyezi Mungu. Na ujue hii, wakati utaanza kuifanya itakuwa na ile fire backing fire. Kuna ile mambo ambayo itaanza kukusubua na ni kama shetani discouraging you kuendelea na hii kazi. Ni kwa muda tu itatendeka hivyo. Maana nimehubiri injili hapa Nairobi nikiwa na troli. Hey. Ninafuta speaker ine za horn speaker na trolley generator iko hapo, amplifier. Ninasikia leo nataka kwenda kuhubiri mahali fulani, ninaenda tu. Na nikienda tu hata kiwa sijatumwa, ninahubiri na baada ya kutoka hapo watu wanakuja wananiambia, mhubiri ulikuwa kwetu Thursday, ulikuwa kwetu Wednesday na ilitendeka. In fact nimekuwa nikihubiri hii injili na ujinga. Lakini leo ninaona matunda ya hiyo injili nilikuwa ninahubiri na ujinga. Nimemuona Kristo. Na in fact kama hii ndio mazao ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, hey, tukae kwake. Na niseme hii kwa wale ambao wameitwa kwa platform ya uhubiri, hiyo nimeondokea, niko kwa lingine sasa. Wewe umeitwa na Mwenyezi Mungu, umeitwa kwa platform ya kuwa minister of gospel, na umeanza kufanya usharati. Ije uwe wewe ni mama, uwe wewe ni mwanaume. Sasa sisemi mapasta. Wewe ambaye umeitwa na umeokoka na unajua wale watu ambao unafanya tabia baya na wao wamekuja kwako kwa sababu ya mafuta. Umefanya zaidi ya usharati 4, 5, 6, 7. Amini hii na mimi. At the end utakuwa crazy. Kuna wengine wamefanya dhambi hizi hawezi sameheka, maana kila wakisamehewa wanarudia. Kila wakisamehewa wanarudia. My brother, kutarara na huyo mwanamke ambaye unaona ni mrembo, ujizuie useme sikubali. Hiyo umesimama na kukataa mwili yako ikiwa imeleta shida. Ukitii na uishinde hiyo shida ambayo inakusubua, uibadilishe na wokovu na umungu wa ndani. Utalipwa mbinguni kuvumilia na kukataa. Utalipwa. Na nyinyi ambayo mmeingia katika hizi anasa, maana mko wengi, watu wanakuja kwenu kwa sababu ya yale mafuta mumepewa na Mwenyezi Mungu, na mumeyatumia vibaya, mumeingia kwa vidada na wanaume na wanawake. Yule ambaye amefanya zaidi ya mara 7, mara 8, mara 9, mara 10. Kuanzia wakati tuko, ukimaliza miaka 10 ukiwa noma uniulize. Maana Mwenyezi Mungu asema anawakanya, mnaenda mbele yake anawasamehe, kisha mnarudia. Halo, kuna mhubiri Kenya na ni mkubwa, amefanya usharati na washirika katika nyumba ya kanisa madhabahuni, nyuma ya madhabahu. Amefanya usharati na wamama ambao wanakuja kwake awasaidie mpaka umefikia Mwenyezi Mungu. Akimaliza miaka 10 akiwa nomo, uniulize. Kuna mmoja, na sitasema ni mgani, alikuwa ni mtu tunajuana na ni rafiki yangu. Tukiwa ushago, alikuwa mhubiri mzuri sana.
Akaoa akiwa kijana mzuri, akapewa bibi mzuri. Na katika commotion, wakati amekuwa bwana wa na mhubiri, sijui hili wazo la tamaa ya wanawake lilitoka wapi. Alikuwa anawalalisha kila mahali. Akakuja Nairobi akisema yeye ni nabii wa Mungu. Akakuja sehemu fulani ya Nairobi akakodisha nyumba. Na akakuja na wasichana wawili kutoka ushago, akawa anafanya minister in the ministry. At the end alilala na wao wote wawili, wakapata mimba. Huyo mhubiri, maana alikuwa na nguvu za Mwenyezi Mungu, angelikuombea maombi na inatimia. Lakini mahali alifungua kanisa hapa Nairobi, bado usharati ukaendelea. Alikuwa anawekelea mtu mkono hivi, anamwambia mtu fulani kuja kanisani maombi, na maana ni Wednesday Thursday. Anajifungia na yule mama kanisani, anamuombea, akimwekea tu mkono mama anaaguka, anafanya kazi zake hapo, anamaliza usharati hapo. Dhambi. Leo hii ninaongea na wewe, I'm deeply feeling about it. Leo hii tunaongea na wewe. Anabebanga mizigo na hurubaru. Hurubaru. Wale watu unakutaga kwa stage fulani, anakuambia tu mizigo twako tunaenda wapi? Kahurubaru. Akiwa na uchafu haogi, anamaliza mwezi haogi. Akiwa na hurubaru anakubebea kamzigo, unampea 50. Na alikuwa mighty man of God. Usharati ambao uliifuata. Anasamehewa leo na Mungu, anarudi kesho. Anasamehewa leo, baada ya wiki anarudi. Nyinyi ambaye ni watumishi, umeenda na zaidi ya wanawake 10 ukiwa katika madhabahu, call it off. A period of 6-7 years mtakuwa mnatembea, tunawaona nyinyi. Mwenyezi Mungu anasema atawaanika mpaka wale ambao wanakuja wakiwa wameitwa kwa gospel na walikuwa anajua yule, watakuwa wanaogopa kucheza mchezo ya sex ukiwa mtumishi. My brother, my sister, tuwe na kiasi. Hili nalinena maana nimeliona. Umetenda gono ukiwa mhubiri, umetenda gono ukiwa mama mhubiri ama mtumishi wa Mungu zaidi ya mara 7, na unatubu, Mwenyezi Mungu anakusamehe ya kwanza, anakusamehe ya pili, anakusamehe ya tatu, unakaa tena unarudia, anakusamehe. Alikuwa amekupea 7, leo imeisha. Mark this word from today. Within the next 3 years, tunaenda 4 years, maana Mwenyezi Mungu anainua kanisa Kenya. Tutakuwa tunasoma na nyinyi. Sorry, nikuwe duniani ni sawa. Na sitaki kwenda mbinguni kabla sijamaliza hii kazi. Ni tamu sana. Nimenena na wewe ambaye umekuwa umeenda mbele ya Mwenyezi Mungu, anakusamehe dhambi ya kwanza, usharati ya pili. Siongei hizi zingine, maana hizi zingine unaweza lipa. Hawa ni watu ambao wamepewa mamlaka na Mungu. Wengi mnalala kwa vitanda vyenu mkiwa mnatolewa kinyezi mpaka na watoto wenu, mama wakiwa hawako. Mark this and hear this. Fanya tu. Wewe ambaye uko safari ya 5, endelea. Mimi sikatai. Kuja tu akuje mama umpapase yeye ulale na yeye. Mnafika kiwango mama anakuja kutafuta usaidizi wako mkiwa mmesimama na yeye. This is very bitter. Unamuingiza sehemu yako ya siri wakati umemwekelea mkono uombe. Unamwambia unaonekana ukiwa mrembo sana. Brethren, afadhali nikuhudumie kwa simu. Kama unajua tukionana na wewe unaniletea majaribu, tubarikiwe. Lakini maana Mwenyezi Mungu anainua wanadamu na anawainua wahubiri ambao ni waoga. Wanaogopa yale mambo yanafanywa na wakubwa wao. Hao mnaogopa, mnaona wakifanya. Wapatieni kuanzia miaka 3 kuanzia leo. Kuna wengine wakubwa. Hey. Kuna wengine wakubwa. Hey. Na tunawaona barabara. Ninawaona barabarani wakitembea bila kuoga. Na ni wakubwa. Hey. Hii imefikia Mwenyezi Mungu. Brothers and sisters, ikifika kiwango hii, afadhali nikufe. Kama nitajua nitakunywa pombe kesho, huwa naelezea Mwenyezi Mungu. Ukijua nitakunywa pombe kesho, uache nikufe leo. Ukijua kutakuja mtu kwa laini yangu nifanye usharati na yeye jioni, Akikuja laini yangu ujue tumeanza compromise. Mungu aje nikufe kabla sijafanya hiyo, nikae mtakatifu nikuje mbinguni. Lakini hawa ambao wamefanya zaidi ya mara 7, na wewe ni mhubiri, wewe ni kuhani, wewe ni mtumishi, mpaka madikoni, nyinyi mmefanya hizi on behalf ya Kristo. Mtu anakuja kwako unamtekia advantage. Ha, kama umeenda zaidi ya 7, hesabu miaka 3 kuanzia leo, na munaenda bila kuoga. Tunawaona ma street hii za Nairobi, tutakuwa tunasema huyu si ni kuhani alikuwa fulani, si huyu alikuwa fulani. Mumejifisha muda mrefu, Mwenyezi Mungu asema yatosha. Mumeweka vidonda kwa Wakristo ambao wamewekwa chini yenu, maana wanaona yale mnayowafanya. Nashangaa kubebwa na dereva hapa wa matatu ananiambia mimi nilikuwa personal driver wa so and so. Alikuwa ananituma na gari ninaenda kuwashukulia wasichana niwapeleka kwake. Leo huyo mhubiri ninasema kwa leo ako na zaidi ya wake 5 ametupa akishukua mwingine. Please watu wetu, kama unajua hujajazwa na Roho Mtakatifu, na hii na wewe ambaye hata hujajazwa na Roho Mtakatifu na unainua mkono juu unasema haya ni mtumishi, umeenda mara 5, usizidishe hapo. Sijui ni nani atawazuia nyinyi mkienda. Mwenyezi Mungu anasema ataweka nyinyi mwe kielelezo nchini Kenya. Wale wahubiri ambao wanainuka saa hii, ambao Mwenyezi Mungu anawatumia, atakuwa anawapatiana example na nyinyi mkiwa kwa street. Nendeni tu. Ninawaona mkiwa mpaka na ma V8, mko mpaka na maprado, mko na magari kubwa. Lakini sikia hii, hiyo madhabahu unasimamia inashukuriwa na mtu mwingine ukiwa hai. Na ninakwambia utawasha. Kuna mtu mmoja nimeona na ninashangaa, yeye ni tajiri sana, ako na gari kubwa double cabin. Sijui ni nini alifanya, anatokanga anafungua gari yake milango yote, inaanza kucheza music, anaanza kuokota uchafu kwa barabara, anasema makaratasi ati barabara iko na uchafu, anarusha kwa gari yake ati anaenda kupeleka akatupe. Ana gari ya 4 wheel, cabin yake inaitwa double cabin. Anafunguaga milango yote, anaweka music, anaanza kuokota makaratasi kwa barabara, anaweka ndani ya gari yake. Amekuwa wazimu wa aina fulani. Asubuhi wakati ameamuka, anatafutanga maji ambayo yanatiririka, maji machafu yanatoka kwa maploti, anainama anaoga naye. Ako kwetu hapa Kayole. Sijui alifanya nini. Nyinyi wahubiri ambao mmeanza mmekula kondoo, unajifugia kwa gari, unaenda Mombasa na msichana wa prison worship, na unaanza madhabahu ikiendelea. Count from today. Ukienda zaidi ya miaka 5 tutaona. Na utaokota. In fact utakuwa unatembea kwa barabara ukiwa hauogi. Maguo ya mwisho kuvaa, hesabu miaka 4. Na kama unajua wewe ni mmoja wao na umeenda sex with woman, wanawake na wanaume mumeenda na wao na nyinyi ni wahubiri, hesabu watu 7 ambao umeenda na wao, 8 full stop. Na maana mumeenda na wao mumezidi. Yaani mtu anajifungia anaenda Mombasa, anajifungia anaenda Kisumu akiwa na mwanamke wa prison worship, unaenda na mhubiri, unaenda na mtu fulani. Nyinyi, Mwenyezi Mungu anasema anatupea mfano na nyinyi. Count from this day and mark this. Mtatembea kwa barabara bila kuoga. Utaasha hiyo gari yako kubwa na mpaka bibi yako atajaribu kukusaidia, haitawezekana. Hii mnafanya yanaumiza Mungu. Na maana watu wengi wanakataa wokovu kwa sababu yenu, maana wanajua. Niambie kiwango ya dereva ananiambia anatumwa na mhubiri aende akamshukulie mwanamke anapeleka kwake usiku. Mwingine hapa ananiambia ako Kataro, anapigiwa simu na mhubiri ako mahali fulani. Nani bishop fulani ati kwako mahali umekodisha nyumba ni kuzuri, nikikuja na nyumba na gari yangu usiku hakuna mtu ataniona. Ukuje ufanye nini? Eda 7 times. Kama umepita hiyo, hakuna msamaha juu yako. Mwenyezi Mungu anasema atatufundisha na nyinyi. Huyo ambaye ninasema anabeba vitu hivi na hurubaro, huwa ninaenda kumtafuta mahali anabebaga hiyo vitu na hurubaro, maana ni mhubiri, ninajua akiwa kwetu mkubwa. Akisikia niko area hiyo tu ninauliza kwa watu wengine wa mikokoteni, anajificha, haogagi. Na alikuwa ameenda kiwango ya kufanyika reverend. Leo hii anabebaga tumisigo na hurubaro mzee akiwa haogi. Mwenyezi Mungu anasema nyinyi mmefanya usharati umemfikia, na nyinyi ni watumishi, tutajifundisha na nyinyi.
Wale ambao wanainuliwa na Kristo wakati huu watakuwa wananenewa kukuhusu. Unaona, huyu nilimwambia awachane na usharati, alienda 1 2 3 4 akinisa, nikimsamehe 7. Ndiye huyu. Ukitaka kuwa utakuwa hivyo. Tunajifundisha na nyinyi. Hii kazi ambayo ninaifanya shinishini hapa, ilikuwa na mhubiri mmoja sana kubwa Kenya. Akaelezwa na Mwenyezi Mungu, nimekuita na mimi sijakwambia unijengee kanisa kubwa. Nataka upite kwa kanisa dogo dogo ufanye hii na hii na hii. Nataka uhubiri hii injili ueleze watu waachane na dhambi. Akaonelea vizuri ni kujenga kanisa na akae hapo akiwa ametulia. Leo hii anajaribu kuhubiri katika hiyo kanisa, hawezi. Alikataa kutii sauti ya Mwenyezi Mungu. Sina vita na nyinyi. Na maana kuna mtu mmoja ananiambiaga, wewe unapenda kujaji watu sana. Si kupenda kwangu. Ningeliulizwa saa hii nina rekodi hii, si nina rekodi hii video. Saa hii ni kitu inaelekea sijui ni saa sijui saa 7 imebaki dakika ngapi? Saa 7 imebaki, saa 6 imebaki dakika kadhaa. Mimi ningependa niende nikafanye kazi kama hawa wengine. Naye Mwenyezi Mungu ananiambia hii ndio kazi nimekupea, ifanye. Na juu nimeikataa tangu nilipokuwa 18. Sasa ninaona mazao ya kazi ambayo ninaifanya. May God bless you. Na yeye ambaye umeitwa na Kristo hujafika hii kiwango ya usharati huu, Mwenyezi Mungu anasema anaumwa. Anaumwa na hii. Wale ambao nimewaaminia mioyo ndio wamekula mbuzi mpaka watu wamesikia hii sauti. Wanasema hatutaki wokovu. Kuna mhubiri karibu na mimi. Sijui kwa nini nanena. Ako na washirika kanisani. Akaita dada moja ambaye anaonekana mrembo, anapea bwanake mamlaka kanisani juu ya bibi. Juzi hapa akaita huyu msichana, ni young mother. Akamwambia kuja kanisani Wednesday, nataka kukuona. Naye mama juu ni mwaminifu akabeba bwanake akamwambia kaa nje na mimi niingie ndani nisikie vile mhubiri anasema. Alipoingia tu kwa mhubiri huyu, alianza tu na maombi, wakaenda polepole, akamuelezea maneno maofu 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 maofu. Saa hiyo ingine akaanza kumseduce mpaka akajifanya kazi ingine hapo anamuguzaguza. Mama aliandika message akaambia bwanake akiwa nje akuje aone vile pastor anafanya. Hiyo ikafika hapo, na tunampea heshima. Wewe kule ulitoka na hiyo mango umeyarete. Mwenyezi Mungu anasema vile unajiona miaka 4 5 kuanzia leo tutakuwa tunajifundisha na wewe, maana dhambi zako zimefika mbele ya Mwenyezi Mungu. Kana vile wakati aliniambia maombi yako yamefika mbele yangu, nazo dhambi zenu ambazo mnafanya na washirika ambao they are so humble. Unaanza kufanyia mshirika kitu mpaka analia, analia, unamtoa nguo akiwa amesimama, analia. Mwenyezi Mungu akiwa anaona na yeye ni mtumishi haki. Unaenda bila nguo, unaenda. Tutajifundisha na nyinyi. Na sipendi kunena haya, ninasikia I am feeling pain in me because I know the reason why I'm saying this. I can see, ninaona. Sio corona itakuondoa. Aibu utaipata. Mpaka watoto wako watakuwa wanakuangalia kwa street. Wanauliza mama, kwani dadi alifanya nini? Sisemi. Na wataelezewa na rika zao wale ambao watasikia wamama wakisema. Si mnawafanyia kwa siri? Hey, hey, mnakuja street hizi. Kayole ninawaona kwa estate zote nchini Kenya, ninawaona nyinyi wahubiri. Tulikuwa na mhubiri hapa Kayole. Kazi yake ilikuwa aende Amerika, anapewa madawa na container, anakuja kuuza Kenya na ameelezewa akuja asaidie. Leo hii ako ushago kwao akiwa maskini. Wewe ambaye unaishi Kayole unajua ninasema habari ya nani. Alikuwa anavuma hapa, anaenda na magari kubwa kubwa. Hiyo no, nilienda kumuomba anisaidie kaspika moja angalau niweze kuhubiri injili. Akaniuliza, unataka kufungua kanisa yako hata na wewe? Alikuwa hapa mhubiri. Leo hii ako kwa ushago, mpaka pesa ya kununua breakfast hapati. We, sipendi kunena maneno aina hii, na sijamalizia kwa uzuri, na ninaona Kristo akiwa amesimama chini yangu, ana yani nyuma ya, ni kama chini juu. Awasha nisikuelezee hiyo. Ninaona ameashiria ndovu fulani inaingia hizo manyumba ambazo ninaongea kuwahusu, ndovu ya aina fulani, spiritual elephant.
Inakuja. Hakika nyinyi wahubiri, na Mungu aone neema. Tunajifundisha na nyinyi. Mwenyezi Mungu anasema ninawafundisha nyinyi na hawa. Kama nyinyi nitawaweka kwa platform muingie usharati wa aina hii, muingie tabia mbaya za aina hii. Mama mtakatifu ambaye amekaa hajawahi enda kanisani akiwa mzuri, ghafla bifu aingie kwa kanisa fulani na aseme mimi ni mshirika hapa. Mama ambaye amekuwa mtakatifu maisha yake yote akiwa hajaokoka, anaharibiwa kanisani. Wanafanya matendo ambayo hajawahi afanya akiwa hajaokoka, akiwa kwa madhabahu. Maana wazee na wamama na watu wa kanisa na muharibu. Watu wote wa kanisa sio wabaya, lakini kuna hii grupu ambayo imesababisha watu wadharau makanisa, wadharau wokovu. Mungu aone kando. Mwenyezi Kristo ameashiria ndovu hapa, sijui imefunguliwa wapi, inaenda inapitia hizi manyumba. There is no way. There is no way. Hii ni mwisho, hii ni mwisho. Mwenyezi Mungu anasema anatufundisha na nyinyi ambaye mmekula kondoo za Mwenyezi Mungu. Hakika wale watasimama, kielelezo itakuwa ni nyinyi. Na ngoja niseme hii, si furaha nikiongea hii maneno. Mnatolewa kwa madhabahu, mnakuwa wazimu kwa sababu ya hizi tabia. Oh God, feel mercy upon us, O Lord. Sipendi hii, lakini linakuja. Hii ndovu nimeona imeashiriwa, inaingia kwa wahubiri ambao wanaheshimiwa na watu, wanavaa masuti ya nguvu, wanaenda na magari ya nguvu, lakini wanashika mpaka wanawake waenye, angalau mshike wasichana. Unachukua mtu ambaye ameolewa na unajua ni mshirika wako, unamfugia kwa gari, mnaenda na yeye lodging za juu, mnaenda Nakuru mara mumeenda Mombasa, mijui wapi, na unakula hiyo kondoo, unajitosheresha. Oh no, utaenda bila nguo. Mimi sipendi kusema hili. Wahubiri, heri ungejua hii haingelikupata. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi tu neema yako Baba itufikie. Tembea Yesu, tembea, tembea. Oh Lord, tembea katika maisha yetu Baba. Ninaombea wale ambao unawainua wakati huu wahubiri Injili wasifike kiwango hii. Ninaona Baba, jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe Kristo. I surrender to you and I submit in Jesus name. Naombea wao Baba, nimekutana na wao ambao ninawaambia wafanye hii kazi kwa kujitolea. Wape malaika wakati wanaenda kutoka nje ya wokovu, unawapiga warudishe njia. Katika jina la Yesu nimeomba. I'm Evangelist Martin Ndung'u. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Sipendi hili ninaliona, lakini ninashangaa mtu ataanza kuashiria madevu. Dakika hiyo ingine tunamuona kwa street za Nairobi akitembea, mnauliza si huyu ni fulani? Anaanza kuashiria manywele, mnauliza si huyu ni fulani? Wengine watatoka tu na zile suti walikuwa nazo, wanatembea street za mjini mwenu na mahali mnaishi. Saa hii ndio mtajionea ninayoyasema yanakuja kutimia, na hatuendi bahari. Na nikijua mimi nitatoka nje ya hili neno nifanye maovu ambayo ninaona yanafanywa, Mungu uniinue kabla ya wakati huo. God bless you. I'm Evangelist Martin Ndung'u. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Awabariki na awatendee. Barikiweni sana ambao mnasimama na mimi. Kristo ambaye ni mwokozi awabariki. Nitaweka namba zangu hapo chini na mtabarikiwa. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. God bless you all.